Hey guys, thank you so much for clicking into this video again. Thank you for the love, thank you for the support. You guys, I appreciate all of you. My new subscriber, welcome to the family. Feel free, feel appreciated. My returning subscriber, I appreciate all of you. I salute you guys. Thank you so much guys for everything. Thank you for liking, thank you for comment, thank you for viewing, thank you for everything guys. I really appreciate what you guys are doing. I really appreciate. So guys, mimi niko hapa na nimeboeka kidogo kidogo tu, na nimeboeka, yeah, niseme kiti kidogo. Jana kuna hii video yenye Dem wa Facebook alipost kwa hii channel, kwa hii backup channel, backup account yake ya nini ya TikTok. Akidance video, akidance nini fulani na dress fulani ya red red hivi, ya dress fulani ya maua maua hivi. Amepost tu vizuri nini yake. Kuna huyu msichana anajiita sijui Abebo. Kitu kama Bebo ama Abebo. Imagine anakuja kumtukana umbwa. Yeah, I'm like, kwani huyu, kwani ni lazima uende utukane mtu, lazima uende kwa video ya mtu kutukana mtu? Kama hutaki kuona mtu, hutaki kuona anything ya mtu, si unfollow. Unfollow basi juu hajakuita, mtu hajakuita kwa channel, mtu hajakuita kwa watch video yake, hajakuita umfollow, just unfollow kuliko uende ushinde ukitukanana, just unfollow the person and utakuwa poa kuliko uende ucomment ujinga kwa video ya mtu. Hiyo ni kitu mbaya. Alafu guys, nimeona venye some of you guys mna support sana ujinga hapa nje. Juzi kumekuwa na historia ya Amber Ray na Oga Obinna. Imagine Nyako akiongea mpaka akidrag Dem wa Facebook akisema venye Dem wa Facebook anajiuzanga, ati alikuwa akijiuza kwa akiwa na Obinna, Obinna alikuwa anamuuzanga ati ndio akapata paka pesa, ati mpaka akapata paka pesa ya kujengea mamake nyumba, ati akijiuza. You guys, nani aliambia Dem wa Facebook anajiuzanga? You guys, msifikirie venye nyinyi mnajiuzanga, wenyewe mnatumia ni mwili zenyu kupata pesa, kila mtu anatumia mwili kupata pesa. Msifikirie hivyo. Si kila mtu anajiuzanga apate pesa. Some of us tunafanya kazi, hata tulali, wengine tu tulali. Mtu kama Dem wa Facebook analala saa ngapi? Mtu ako all over, apate at least apate 100. Aikusanye kusanye ikuwe hata like hata 100K, anunue hata kama ni mchanga aanze kujenga kwa nyumba. Nyinyi mnakuja kusema ati mtu anajiuza. Oh, mara Obinna alikuwa anamtumia, mara Dem wa Facebook ako very bitter, ati sababu Obinna afanye naye kazi. Sasa mimi najiuliza anakuwa very bitter aje na Obinna ni brother yake, ni mtu wako naye pamoja karibu kila siku. Anakuwa bitter juu ya nini? Eh? Mumeenda hivyo mnaongea, yani kila mahali mnamdrag. Nikijaribu kuangalia vizuri, Dem wa Facebook ameanza kufanya kazi na Obinna, I think it was last year, early last year ndio ameanza kufanya kazi hizi, kazi zao tu sasa, kazi kabisa kufanya naye job early last year. Na historia inatendeka ya nani, historia inatendeka ya yenye imehappen ya Oga Obinna na Amber Ray ni historia ya 2022 ama si 2021. Sasa hebu angalia hiyo range ya kutoka 2022 to 2021, 2022, 2023 mpaka 2024 ndio mtu anaweza kufanya naye kazi. Na Dem wa Facebook amefanya tu na Obinna kazi, I think kama ni miezi mingi sana, miezi 8 ama miezi 9. Lakini nikipiga hesabu yangu vizuri ni miezi 7 ama miezi 8 hapo tu, ipiti hapo. Kama ni zaidi basi mtaniambia hapo chini wenye pia mnafuatilia hizi mambo zao. Sasa mimi nauliza hii range yote kutoka 2021, 2022, 2023. Mbona mnachukua Dem wa Facebook mnamfix hapa katikati ya Amber Ray na Oga Obinna? Mbona mnapenda kuchafua Dem wa Facebook? Hata mahali hata afit, hata mahali ukijaribu kuangalia kitu unaona kabisa hapa hivi yenyewe, hapa hivi hapa na bibi hata afit. Mnamfix hapo, lazima mumwekelee hapo ndani. Mbona? Nyako ameongea huko, ametukanana, oh, Amber Ray angeacha Dem wa Facebook, sijui Dem wa Facebook alikuwa anajiuzanga, sijui anafanyanga nini. Some of you guys mnaenda kusupport. Mbona? Mbona mnaenda kusupport? Some of you mnaenda paka kwa page yake kumtukana. Some of you mpaka mnasema mimi sipendi Dem wa Facebook, mimi naenda kumunfollow. Who told you to follow her? Hakuna mtu amekwambia to follow Dem wa Facebook. No one, no one. Hata mimi ukiona content yangu ikufurahishi, just unsubscribe me. Unsubscribe. Na uende. Si eti kuliko ati ukuje ushinde ukije kutukanana. Imagine that's very wrong. Aya, some of you nimeona mpaka mnaripotiana. Imagine wewe somebody reporting someone account. Na wewe mwenyewe ukumbuka pia uko na account yako. Unaenda kuripoti mwenzako, imagine. Nini account yake inatolewa ya TikTok. Wewe pia uko na account yako pia ikiripotiwa utasikia vizuri.
Na the reason ya kufanya mpaka mnashinda mkitukanana, mnashinda mpaka mkiripotiana ma accounts zenu. Reason why ni sababu huyo mtu anatetea DemWaFacebook. Reason why sababu mtu amevenye Nyako anaongea vibaya, ama sababu akiona mtu ameattack DemWaFacebook anamtukana vibaya, huyu mtu ameenda pale akasema si hivyo ni hivi, just kukwambia tu kweli, hiyo kitu nasema, ama kitu nyingine nasema si hivyo, iko hivi na hivi na hivi, yaani kuexplainia. Unaenda pale na kumtukana, mnakuja pale alafu I think you guys, I think some of this ni nini, kama ni ka group fulani wamekuwa wako naye juu once utanini tu hivi kitu hivi tu kitu hivi tuongee tu hivi anything good kuhusu DemWaFacebook mahali tu wakuje tu hivi wakupate, wanaanza kukutukana round. Unakutanga matusi imejaa hivi mpaka unashindwa matusi imetokea wapi, yani mara moja. Alafu zote hizo account zote zinakuanga ni pseudo. Yani sijui ni one person ama bado sijaelewa, cause unaona yani inakuwa ni pseudo account tu, ina picha, ina anything. Anakuja anatukana kutukana tena kidogo ametukana na anajibu na ako very fast. Ukijibu tu hivi unaona hapo juu kila nani reply to your comment. Kama huyo Abebo amemtukana juzi, ni jana, not juzi, ni jana kwa video yake amepost jana jana jana. 2 minutes video kwa tuna 2 minutes amepost hivi. Yani I think hata ndio ilikuwa comment ya kwanza. Yani imagine comment ya kwanza na matusi. Hajakwambia watch video yake, hajakwambia umfanye anything, hajakuita kwa any page yake, hajakuita kwa Insta yake, hajakuita kwa TikTok, hajakuita kwa Facebook, hajakuita kwa YouTube zake, hajakuita. If you feel like mimi huyu msichana amenisinya, just unsubscribe, just unfollow, bas. Wacha matusi, wacha mambo mengi. Eh? Hii story unashinda mkitengeneza huku hivi, mara sijui oh, mara anajiuzanga. Anajiuza wapi? Okay, basi fine. Basi okay, let's agree basi anajiuzanga. Hii kitu yenye anauzanga ni yako. Ya, kitu yako imelalamika ikasema sasa mimi nimechoka kuuzwa, sasa nimechoka. Hiyo kitu ijakuja kukulalamikia. Hiyo kitu mnashinda mkisema ati anajiuzanga, fine. Mimi sitaki kusema ati sitaki sasa kusema ati oh sijui nini, juu mkuja hapa tena mwambia acha sasa nikubaliane na ujinga yenu, basi anajiuzanga. Hii kitu na wenye mnashinda mkisema DemWaFacebook anauzanga, si ni yake? Ehe, ni yake, si ndio? Mimi nauliza inakuumia nini? Si yako inakuumia nini? Si yako inasuguliwa basi ikiuzwa ikipata pesa inakuumia nini? Wewe pesa uko na yako, si uze yako basi. Uza yako. Toka nje, tembesha yako pia upate pesa basi kama yeye. Basi ukuwe milayas basi juu ni kama unaona yeye ni milayas anajiuza. Kuwa basi milayas basi tukuone. You guys bana, kuna vitu zingine bana hata hazina maana. Kuna vitu zingine mnaongea hadi zinaboo. Hadi zinaongea. In fact hata hii video yangu hata ina point ya point A, point B na point B. Mimi ninaongea tu. Because you guys mko too much. Imagine mtu amepost video mnakuja mnamtukana ati umbwa. Aya, mwingine ati na amekauka. Sasa ulikuwa unataka akue msoft ama akue mwepesi akupeleke umpeleke wapi? Kuna mahali unapelekanga watu, okay fine amekauka. Basi wewe ni msoft. Wewe ni msoft. Kuna nini unapatanga na hiyo softness yako? Yeye amekauka basi yeye ni umbwa, yeye ni malaya, venye mnamtukana anajiuzanga. Si amuoni benefit ya kujiuza? Don't you see the benefit of selling, kujiuza jiuza? Wewe huoni? Si ndio anajiuza, amejengea mama yake nyumba. Yaani some of vitu wanasema mpaka mnasema ati pesa ya kujenga wazazi wake nyumba, ati alikuwa anajiuza na alikuwa akijiuza kwa Obinna akipata pesa. Really? You guys. Anajiuza aje kwa Obinna? Yaani mimi nakwambia kama kuna mtu anakulanga matusi kwa hii street ya YouTube, Facebook, TikTok, Instagram ni DemWaFacebook. Mfike tu mahali guys, aki mumpumzisheni, si kwa ubaya. Aki mstyle up. Aki acheni kumtukana, aki si poa, imagine. Imagine si poa. Uamke asubuhi, uende kwa page ya mtu na uanze kumuokota tu just from nowhere. Guy, acheni kusupport ujinga. Acheni kusupport watu wenye wanatusi DemWaFacebook wakisema venyewe ni malaya, mnaenda mna support. Acheni kusupport Nyako. Unajua once mna support Nyako vitu yenye anasema inaonekana ni kama ni ukweli. Some of you mna support sana ujinga. Wacheni kusupport hizo vitu zenye Nyako anashinda akisema. Acheni kusupport. Lakini pia ninafurahia Team Bebi na walalangi. Wanamwambia ukweli, wanampasha, wanamwambia ukweli. Wanampasha kabisa. Hiyo ni vizuri, at least mtu apashwe asikie.
Ni vizuri sana venye some of you mnampasha, mnamkatasha ujinga. But some of you don't. Some of you mnafurahi, mnapiga makofi, mnasema, "Hey, huyu demu anajiuza sana." Nimeona mpaka comments, huyu demu siwezi, ni vitu siwezi weka hizo comments hapa ni mingi. Huyu demu anajiuza sana. Ati ndio ati mpaka mnasema ati ndio maana haiwezi naona, ndio ati ndio kajua kujiuza. Kunona inasaidia nini mtu? Kunona imelipia mtu rent. Kunona itakulisha. Kunona italipia watoto wako school fees. Kunona itakupia pesa. Kunona. Si mimi I think tunapenga mtu, inapenga mtu pesa, inalipia mtu rent, inafanyia mtu kila kitu, ni job. Mtu akienda job anapata pesa, anajisaidia nayo. Sasa you guys mnatokea wapi kweli na kuanza kutukana tu mwenzenu? Just from nowhere tu unaweza tu kutukana tu mtu tu, hata mtu hajakukosea, akuombi, akuli kwako, akupigii simu, akuiti, yani hakuna kitu na mtu mwenyewe hujai muona, unamuonanga tu kwa simu ama kwa YouTube ama kwa Facebook ama kwa Instagram ama kwa TikTok. Huko ndio kwenye unamuoneanga. Lakini uko na audacity ya kwenda kwa page yake umtukane. Uko na audacity ya kusikia mali akitukanwa, unaenda pale na kusupport. Hiki kidem kinanisinyanga sana. Ati hiki kidem kinanisinyanga sana. Nani amekwambia anakupenda? Nani amekwambia demu wa Facebook anakupenda? Anakujua kwanza in the first place? Hakujui. Wewe sasa hata ukimchukia, ukose kumchukia, she doesn't care. Hata hana habari na hiyo. Acheni kutukanana, first thing. Acheni kuripotiana accounts. Hiyo acheni, hiyo ni ujinga. Acheni kuripotiana account. Acheni kushinda mkisupport ujinga. Achaneni nazo. Focus guys, focus na mambo yako. Wacha kusupport mambo yenye haina maana. Wewe ukisupport mtu, wewe kwani nyinyi hamuoni kazi ya Facebook anafanyanga? Kwani mnataka kujifanya nyinyi ni vipofu? Amuoni venye huyu msichana anaamkanga asubuhi? Amuoni? Yaani amuoni anashoot umbea. Hiyo kushoot umbea 1 hour, kukaa chini kuongea. Unadhani ni mchezo? Kama sisi kuongea dakika 8, dakika 9 inatuteka a day mzima, hata saa ingine siku mbili unapata unaongea mpaka unasikia unaongea na pause, tena utarudi baadaye. Juu ni kitu huu mtu anaongea 1 hour. Huyu mtu aende afanye video zake hizo za advert. Huyu mtu aende kusupport wengine, kupatia watu mapads na manini na manini. You guys, kwani hamuoni? Hamuoni kitu anafanya? Hizo kazi anafanya, hizo advert anafanya, hizo kampani anafanya nazo kazi hazitoshi mpaka aende tunaanze kujiuza. Like seriously you guys, yani guys hamuoni effort yenyewe msichana anaweka kwa maisha yake, at least apate kitu, asaidie mama yake, asaidie familia yake, imsaidie mwenyewe, ako na Eddie, hata usui maono venye ako hapo karibu na yeye. Si eti anamwachanga bure, lazima anampea kitu ya macho. Aya, kuna cameraman kando na Eddie, kuna wengine wenye kuna, yani si anafanya vitu mingi. You guys hamuoni. Muoni mpaka ajiuze, mpaka muende mumtukane surely. Guys, changeini bana, si poa. Hiyo aki nawaambia hiyo si poa, aki si poa. To change to have to make the story worse kwa story yote mzima ni wamama. Imagine ni madem. Hata ume inasema huyo abebo kienda kumtukana ni dem. Ni dem tu, si eti ni msichana, si eti ni mwanaume, ni dem tu. Ameenda hapo akamtukana. Na akaandika hapo na akaenda ukimtu na yani aki guys, badilikeni, badilikeni manze, si poa, badilikeni aki to change. Si poa. Badilikeni guys, msisupport Nyako venye anasema. Vile Nyako anasema yote ni uongo. Nyako anataka kutrend na jina ya demu wa Facebook. Ndio maana unaona anaongea ongeza vitu anaongea. Anataka tu hiyo kitu anataka ni trend peke yake. Hakuna kitu kingine, kutrend na jina ya demu wa Facebook basi. Na nyinyi mnaenda pale mnazidi kumtrendisha na hizo matusi, hizo vitu mnashinda mkimwandikia andikia hapo. Ndio maana mnamtrendisha kabisa. Msimtrendishe, msimwandikie, just ignore, ignore, ignore vitu yenye anasema, ignore. Akiingia live anze kutukanana, wewe muignore. Usifuate hizo vitu nyana. Wewe kama ni kusikia sikiza na utoke tu hapo kwa umenyamaza. Si utoke hapo unaenda kutukanana. Yaani nyinyi hata yani hadi mnabo some of you. Mnaenda mnashinda mnaongea vitu yenye haina maana. Ah, abadilikeni guys. Nyinyi ni watu wakubwa, nyinyi ni wamama, mko na watoto. Matusi hata ikuongezi pesa. Matusi fanyi bosi wako kuongeze pesa mahali huko. Matusi haikupei anything kwa maisha. Instead inakupea tu hasira, unakasirika bure. Ama kama kuna faida ya matusi basi mniambie hapo chini kwa comment section, pia mimi niweze kutukana watu, pia mimi nipate hiyo faida at least. But guys, kwa story nimeongea hapa, msiamini vitu yenye watu wanafanya, wanatusi demu wa Facebook kwa mtandao. Kuna wengine wanabebwa sana na hizi maneno, wanaziamini kabisa. Msiziamini, ni uongo. Msiamini, alafu tu focus, tuache kutukana na matusi ina faida.
Dem wa Facebook ni kama sister yako, ni kama mdogo wako, kama mkubwa wako, some of you. So kumtusi ina faida, tusitusiane, tupendane tu, tupendane. Blessings to you. Thank you for the love, thank you for the support. Kama hujasubscribe kwa hii channel, subscribe tu. Content ikikubamba, subscribe. Kama haijakubamba, usitukanane. Wewe enda tu. Kanyaga kubwa kubwa.